Masuala mengine ambapo tume huru ya uchaguzi humu nchini imejiunga na makundi ambayo yamekosoa uamuzi wa mahakama kuu juma lililopita ulioharamisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 kupitia mchakato wa BBI. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alikosoa uamuzi wa jopo la majaji watano kwamba tume hiyo haikuwa na idadi ya makamishna wa kutosha wakati wa kuidhinisha sahihi za mchakato wa BBI. Tume hiyo sasa inasema itawasilisha rufaa ya kupinga uamuzi huo. Tazama.
Jopo la majaji watano liliamua kwamba tume ya IEBC haikuwa na makamishna wanaohitajika kikatiba wakati ilipoidhinisha sahihi milioni 5 na kupokea kielelezo cha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 kutoka kwa kamati ya BBI. Hata hivyo, tume hiyo inataja uamuzi huo kuwa tisho kwa utendakazi wake. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati akitaja uamuzi wa mahakama kuu wa mwaka 2018 kwamba idadi ya chini zaidi ya makamishna wanaohitajika kwa tume hiyo ni watatu.
So what we are saying as a commission is that there are two conflicting judgments, and it's only a court of appeal which should be able to throw light as to which judgment in law should suffice for purpose of the commission.
Juma lililopita mahakama kuu ilisema kwamba swala msingi sio kuhusu katiba ila ni kifungu kinachoitaka tume hiyo kuwa na angalau makamishna watano wanaohudumu.
And I like to appeal to the judges or any other person holding office to respect offices. It costs you nothing to address the president in his proper title. Just as the way it will cost us nothing to call you justices and all that.
Tume hiyo sasa inajiunga na makundi mbalimbali ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu ambayo yamechapisha ilani za kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo. Chama cha ODM ambacho ni mshikadau mkuu kwenye mchakato wa BBI pamoja na kamati kuu ya BBI ikiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru na kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed pia wanatarajiwa kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo. Kwingineko, vuguvugu la vijana pia limekosoa uamuzi huo wa mahakama likisema mahakama kuu haikutilia maanani maslahi ya vijana. Vuguvugu hilo linadai majaji hao wamezindua vita vya kibinafsi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta.
They came out as a people who live in utopia. They have no idea of what is Kenya and don't care what ails Kenya, or put in a different manner that judiciary is assessed within Kenya or a parallel state to Kenya.
There is no any section ya katiba ya Kenya ambayo Wakenya hawawezi wakabadilisha. Kwa hivyo ndipo tunaona wale majaji kwa ule uamuzi wao ni kama kwamba walikuwa na fitina na mtu fulani, wakachukua ile fitina yao wakaigiza katika document ya BBI.
I don't know, you as the Nairobi County.
Na wakati mdahalo kuhusu uamuzi huo ukishika kasi, Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini linaitaka serikali kuu kushauriana na idara ya mahakama ili kukomesha kile kinachoonekana kuwa ushindani kati ya tanzu hizo mbili za serikali.
The political leaders from across different divides desist from dividing Kenyans. Two, we urge the executive and the judiciary to engage in harmonious processes that enhance the discharge of their actions. While respecting the doctrine of separation of powers, we urge the executive to set a sustainable precedent in obeying court orders.